Ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Poleni kwa safari na karibuni sana katika semina hii yenye malengo mahususi ya kutukumbusha wajibu wetu kama viongozi wa kanisa juu ya utawala bora na haki ya kijinsia. Ninachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha pamoja kama viongozi tunaotegemewa katika kanisa na jamii. Ninawashukuru pia kwa kuitikia wito wa kuhudhuria semina hii ambayo imelenga kutujengea uwezo wetu binafsi na baadaye kwenda kuitoa elimu hii kwa wengine. Natumaini sisi sote tunatambua kwamba kanisa kama taasisi mojawapo katika jamii yetu ya Kitanzania linao wajibu wa kuhakikisha kuwa watu wanapata mahitaji muhimu ya kiroho na ya kimwili kwa kuzingatia haki za binadamu kwa jinsi zote. Wapendwa, kupitia dawati la utetezi au dawati la utetezi la kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wameandaa semina hii kwa viongozi wa dayosisi zote za mradi ili kumhamasisha kila kiongozi apate kusimama kwa nafasi yake kuzungumzia jinsi ya kupunguza aina zote za ukatili. Aidha, katika semina hii mtapata nafasi ya kujadili kwa pamoja ni jinsi gani tutaunganisha nguvu zetu kama kanisa kutokomeza masuala ya ukatili. Wapendwa, katika mwezi huu wa Januari, katika vyombo vya habari mmesikia mambo mengi tu ya kikatili. Hakuna siku inayopita bila kusikia mambo, taarifa za mauaji, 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 mauaji. Mahali pengine watu kujitoa uhai wenyewe, mahali pengine watoto kuhusiwa kuua wazazi, wenzi kuuana, wazazi kuua watoto, na hata sasa vyombo vya usalama mahali pamehusisha mapolisi kuua raia. Yaani imefika mahali kwamba tunajiuliza ni nini, kuna tatizo gani katika jamii yetu ya Tanzania? Mbona mauaji kila mahali? Hii roho ya ukatili imeasilishwa na nini? Na sisi kama jamii, sisi kama kanisa, tunafanya nini kuona kwamba roho hii ya mauaji haiendelei kustawi, haiendelei kuchipuka na kutuletea laana katika nchi yetu? Kwa sababu ikiendelea hivi, hakika tunasema damu za watu haziishii tu hivi hivi, haziishii tu kwenye udongo, lakini damu za watu huwa zinalia. Maumivu ya watu wanaoteswa, wanaofanyiwa ukatili wakati wote, nasema kilio chao huwa Mungu anakisikia, na huwa haibaki tu hivi hivi, kuna wakati kinaturudia. Na sasa kwa nini tujihusishe kuzuia? Ni kwamba inapokuja ghadhabu ya Mungu kwa ukatili ambao umefanywa na wachache wetu ndani ya jamii, ile ghadhabu haiendi tu kwa mtu mmoja au kwa wahusika tu, huwa inaweza kwenda kwa familia, inaenda kwa jamii. Kwa hiyo ni lazima tuone jambo hili la kupinga ukatili kwa namna zozote zile linatuhusu sisi, na ni vyema tukafanya hivyo ili Kuiokoa jamii yetu na familia zetu na ghadhabu ya Mungu. Wapendwa viongozi, napenda kuwafahamisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa awamu ya pili katika dayosisi yetu. Na hii inaonyesha kwamba awamu ya kwanza ilitekelezwa vizuri kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizowekwa na kanisa letu pamoja na huyu anayefadhili mradi wetu. Kanisa limepewa awamu hii ya pili ya mradi kwa kipindi cha miaka 3. Na mradi huu utatekelezwa katika dayosisi 4 za kanisa letu ambazo ni dayosisi yetu ya Kaskazini hapa tulipo, dayosisi ya Mbulu, dayosisi ya Kaskazini Kati na dayosisi ya Kati. Katika dayosisi yetu mradi utatekelezwa katika wilaya 4 na vijiji 12. Hii ina maana kwamba vijiji 4 kutoka wilaya za zamani, yaani zile wilaya ambazo tayari zimeshahudumiwa, na vijiji 8 kutoka wilaya mpya katika kila dayosisi. Hivyo mradi utatekelezwa katika dayosisi 4, wilaya 16 na vijiji 48. Kwa kuzingatia mapendekezo ya ripoti ya tathmini ya mradi ya awamu ya kwanza, kanisa limepata fursa pia ya kutoa elimu katika shule za sekondari za kanisa, shule 2 kutoka kila dayosisi na shule 2 za serikali zitakazochaguliwa na viongozi wa kanisa wakishirikiana na viongozi wa wilaya. Hivyo tutakuwa na jumla ya shule 10 katika mradi huu mzima. Na hii ni muhimu sana tunapofanya na kutoa elimu hii ya kupunguza ukatili na mambo ya uongozi, lazima tuwahusishe vijana wetu hasa katika mashule, wakuwe wakiwa na roho za kukataa na kupinga ukatili. Katika dayosisi yetu, mradi utaendelea kutoa mafunzo kwa watetezi haki, yani community advocacy teams 40 kutoka vijiji 4 vya awamu ya kwanza ya mradi. Na hawa wataendelea kujengewa uwezo katika masomo ya hatua ya pili ili waweze kushirikiana na kamati mbalimbali za vijiji katika masuala ya utetezi wa wahanga wa ukatili. Mradi utatoa pia elimu ya hatua ya kwanza kwa watetezi haki 64 watakaochaguliwa kutoka vijiji 8 vipya vya awamu ya pili. Hivyo awamu hii ya pili itawajengea uwezo watetezi haki kutoka jumla ya vijiji 104, ikiwa ni vile ambavyo vilishiriki katika awamu ya kwanza na vipi ambavyo vitaongezwa katika awamu hii ya pili, vijiji 104 kwa lengo la uendelevu wa mradi huu. Mradi utatoa elimu mbalimbali kwa mangariba na wakunga wa jadi 120. Ninapenda sasa nichukue fursa hii kwa kukaribisha sana na kumpongeza sana katibu wetu mkuu wa kanisa pamoja na dawati la utetezi Mama Saikong hapa pamoja na timu yako kwa kutoa mafunzo haya ambayo kama nilivyokwisha kusema ni muhimu sana kwa jamii yetu. Hongereni kwa kazi kubwa hii mnayoifanya, na tunapenda kuwaahidi ushirikiano wa dhati ili kusudi mafanikio zaidi yazidi kupatikana. Kwa haya machache, napenda kuwatakia baraka za Mungu katika semina hii. Kwa heshima, ninaomba sasa nitangaze kwamba semina hii imefunguliwa rasmi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.